Mimi Khamis Ramadhani Abdallah naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za Jaji Mkuu wa Zanzibar, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Salma Ali Hassan naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambayo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kulikuwa kuna changamoto nyingi sana za kimahakama ikiwemo makosa ya udhalilishaji wa kijinsia na makosa ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo naahidi kuyasimamia mashauri hayo mahakamani yanayokuja na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata haki zao na haki zao kwa mujibu wa sheria, na kwamba makosa haya ya udhalilishaji na madawa ya kulevya na makosa mengine mingi ambayo yanakuja mahakamani basi tunayadhibiti. Kweli changamoto ya muhali ipo, hasa ukizingatia kwamba Zanzibar ni kisiwa cha watu ambao tunajuana sana na watu wanakuwa wagumu kuja mahakamani kutoa ushahidi inapo katika makosa ya udhalilishaji na makosa ya madawa ya kulevya. Sasa ni waase tu wananchi kwamba yanapotokea makosa kama haya waje mahakamani watoe ushahidi.
Wakati nilipokuwa DPP ilikuwa changamoto kubwa ni kupata mashahidi. Mashahidi walikuwa hawataki kufika, na wengine kwa sababu ya muhali, wengine wanaona kwamba hawataki kupoteza muda. Kwa hivyo hiyo mimi bado nasisitiza kwa wananchi kwamba hilo, yani katika kusimamia haki na kuangalia kwamba haki inafanyika, wajitokeze, yani wasisite kuja mahakamani kutoa ushahidi.
Changamoto yangu ninayosema ni kwamba kwenda kutumikia wananchi wa Zanzibar kwa misingi ya sheria na maadili ya mujibu ya kazi hizi ambazo tuko nazo. Japo wengine wanasema kwamba watu hawajui sheria, lakini watu wanafahamu mahala gani sheria wazitafute na sheria ziweze kufanya kazi. Lakini la pili niseme kwamba nina furaha katika uteuzi kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweza kutuamini. Katuamini, ndio maana sheria ameweza kuteua. Kwa hivyo hatupaswi kuweza kuja kumwangusha katika utendaji wetu wa kazi wa majaji wa Mahakama Kuu. Lakini vile vile niseme wazi kwamba pamoja na haya, lakini pia kiongozi wetu Jaji Mkuu wa Zanzibar naye vile vile tume ya utumishi wa mahakama katika kuweza kufanya mchakato na kuweza hatimaye kupitisha majina haya na hatimaye rais kupata uteuzi wa nafasi hii.
Shughuli ya kuapishwa kwa Jaji Mkuu wa Zanzibar pamoja na majaji watatu wa Mahakama Kuu Zanzibar imekamilika. Nikiripoti kutoka katika Ikulu ya visiwa vya marashi ya karafuu vyenye haiba ya uchumi wa bluu hapa Zanzibar, mimi ni Rashid Ali Wasafi News.